Kuna somo moja ambalo linaweza kukuwezesha wewe hapo kutengeneza mamilioni ya pesa, na hili somo ningependa ulifahamu siku ya leo. Somo hili linatokana na ule usemi wa Benjamin Franklin unaosema kwamba kulala mapema, kuamka mapema kunamfanya mtu awe na afya njema, kunamfanya mtu aweze kutengeneza utajiri, lakini pia kunamfanya mtu awe na busara. Hili ndilo somo moja muhimu sana ambalo siku ya leo ningependa ulifahamu. Kwa nini kulala mapema? Kwa nini kuamka mapema? Na hivi vitu vina uhusiano gani na kuwa na afya njema, kutengeneza utajiri, lakini pia kuwa na busara? Kwanza kabisa ni kwamba ukilala mapema unakuwa na uwezo wa kuamka mapema. Hilo halina upinzani. Kitu cha pili ni kwamba ukiamka mapema unakuwa na muda wa kufanya mazoezi kwa ajili ya afya yako. Kwa hiyo unakuwa na uwezo wa kujenga afya yako. Kitu cha tatu ni kwamba ukiamka mapema utakuwa pia na muda wa kuweza kusoma, kujifunza vitu mbalimbali ambavyo watu wengine ambao wanakurupuka tu, yani mtu anakurupuka kitandani anavaa haraka haraka anakimbia kazini, huo muda anakuwa hana. Kwa hiyo wewe huo muda unakuwa nao kiasi kwamba unaweza ukapata nafasi ya kujifunza vitu ambavyo watu wengine hawajifunzi. Kwa hiyo hicho kitu kinakujengea busara, unakuwa na vitu vya ziada ambavyo watu wengine hawana. Kwa hiyo watu wanaishia tu kushangaa, jamaa fulani yani ana vitu fulani hivi, yani uongeaji wake siku hizi umebadilika, namna yake labda ya anavyotatua matatizo imebadilika. Kumbe ni kutokana na vile vitabu ambavyo umesoma, na hicho kitu kinakuletea busara. Lakini pia kwa sababu utasoma vitabu, utajifunza na utachukua hatua, utapata na nafasi nzuri ya kujifunza katika masuala ya fedha, hicho kitu kitaweza kukuletea utajiri. Kwa hiyo hayo ndiyo maajabu ya kulala mapema na kuamka mapema, na hayo matokeo yake matatu ambayo yanatokea, ambapo kwamba unaweza kutengeneza utajiri, unakuwa na afya njema, lakini pia unakuwa na busara. Kitu kingine pia kwenye kutengeneza afya njema ni kwamba ukiamka mapema unakuwa hata na muda wa kupangilia vyakula gani ule, muda gani upike vizuri, chakula chako kizuri unachokipenda. Kwa hivyo vitu vyote unakuwa una uwezo wa kuvipangilia na kuvifanya ndani ya siku husika bila ya kuwa na papara yoyote. Tofauti na yule mtu ambaye anakurupuka kitandani, anakimbia kazini. Kwa hiyo kila kitu ndani ya siku yake anakifanya akiwa amechelewa. Anachelewa kuamka, anachelewa kufika kazini, anachelewa kufanya majukumu mengine. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mwendo tu wa kuchelewa, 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 kuchelewa. Lakini kwa sababu wewe unakuwa umewahi, mwisho yani siku yako nzima inakuwa ni mwendo wa kuwahi katika kile kitu ambacho unakifanya. Je, mara yako ya mwisho kuamka mapema ilikuwa lini? Hakikisha kuanzia kesho unaanza kuamka mapema na unaanza kufanya utaratibu wa kufanya mazoezi, kujifunza na kutafuta namna ambavyo unaweza kuongeza kipato chako kwa kufanya vitu ambavyo vitakuweza kuongezea kipato, mwisho siku uweze kutengeneza utajiri. Nikutakie kila la heri rafiki yangu. Usisahau kusubscribe ili uendelee kupata videos nzuri kama hizi kila mara nitakapokuwa naziweka kwenye channel hii ya GODIUS RWEYONGEZA.